Ney wa Mitego, tuambie kuhusiana na ishu ya wewe kukamatwa na polisi kisa umevaa sare za jeshi hilo, umeonekana nazo kwenye video yako mpya.
Ndio. Ni kweli ilitokea. Unajua unapofanya kitu sometime inabidi tuvae uhalisia kabisa wa kitu ili tusionekane tuna fake sana. Ni kweli mimi kwenye video yangu ya salamu zao, kuna watu nimevalisha nguo ambazo zinaendana na za polisi, lakini tukiwa kwenye harakati za kufanya video, askari wakaingilia kati kwamba hatuna kibali na hatukuruhusiwa kufanya vile. Kikubwa nilichosema ni kwamba unajua hizi sio nguo za polisi. Tupo kwenye kazi ambayo inahitaji kuonyesha uhalisia pia wa kitu ambacho tunakifanya. Hakuna nguo ambayo inafanana na polisi. Muonekano tu wa nguo ni kama za polisi, lakini hakuna nguo ambayo ilikuwa na direct kwamba hii ni nguo ya polisi kabisa.
E, mm,
Lakini mwisho wa siku maelewano yalikuwa ni madogo, ikabidi tufikishane mpaka kituoni.
okay.
Kituoni, bahati nzuri ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa aliponifikisha na kufanya hata wakubwa pia wananielewa. Nikieleza kitu au kuniona niko mahali fulani, and then wakaweka kipaumbele na kusema okay, haiwezekani.
Ilikuwaje mpaka ukakamatwa? Yani ulikuwa kwenye mazingira gani na wapi?
Ilikuwa ni Magomeni Kagera, tulikuwa kwenye mazingira ya kushoot tayari, tulikuwa tumesha shoot ka clip kama mbili tatu hivi tayari. Kuna clip ambayo tulikuwa tunakimbizana. Nafikiri ile ndio ileta mushkil kwa sababu tuliingia mtaani, umeona? Kwa hata wananchi kidogo walistuka kuona kile kitu. Unajua Kagera yote ni Manzese, mimi ni nyumbani kwangu, sehemu zote zile mimi nimeishi. Kwa tulivyoingia baada ya muda kidogo watu walitulia. Kwa askari walivyokuja, wakasema hiki mnachokifanya kwanza kibali kimetoka wapi? Nikamwambia da, vitu kama hivi tena mpaka tupeane vibali. Nikaona okay, sio mbaya, nikawaelezea, wakasema okay, mbona wao wamevaa nguo za polisi? Nikamwambia hizi sio nguo za polisi, zinafanana na nguo za polisi, lakini kama unavyojua askari hawana adabu. Ikabidi tupelekane polisi. Kufika kule, kama nilivyoongea kwamba nashukuru Mungu, wakubwa ambao tulienda kukutana nao wakasema hey, Ney vipi tena? Nikamwambia ndio hivyo bwana, tatizo ni hivi na hivi na hivi. Tukakaa tukayasolve yakaisha.
Kwa hiyo ulikaa polisi kwa muda gani?
Kusema kweli ilikuwa ni kama dakika 15 hivi kwa sababu nilipofika pale mkubwa mwenyewe hakuwepo, umeona. Bahati nzuri baada kama dakika 15 hivi yeye akawa amefika. Kufika, unajua ukishakuwa mtu wa design hii, kila mtu akawa amejua kwamba mimi nimepelekwa pale. Kwa kufika tu akamwambia bwana Ney kaletwa hapa. Kwa kuingia vipi, nikamwambia tatizo ni video. Huko na huko nimejieleza, lakini kama umeshindwa kunielewa. Mwisho wa siku tukayamaliza na nikaruhusiwa kuendelea kufanya video.
Okay. Ulifanya chochote walipokukamata?
Sikufanya chochote. Unajua huwezi kubishana na serikali. Nilifuata kile wanachotaka, wanataka mimi nifanye. Na pia niliwaambia kile ambacho sitaki kufanyiwa kwa muda ule, kwa sababu nilikuwa kwenye kazi. Mimi ni Mtanzania ambaye nina haki ya kufanya chochote ambacho si cha uhalifu kwenye nchi yangu.
Okay.
Tukafika mpaka kituoni.
Ulipigwa pingu?
Swala la pingu mimi nilikataa kufungwa pingu kwa sababu mimi sijaua mtu, sijaiba, sijavunja. Ijapokuwa unajua sometime wakishamuona star watu wanataka sifa, walitaka kuleta hizo, lakini kwangu ilikuwa tofauti kidogo. Nikamwambia
Walikufanyia chochote labda kukupiga?
hawakuthubutu kufanya hivyo. Bahati nzuri kwamba hata maaskari wenyewe waliokuja kunikamata wananielewa na wanajua ninachofanya, ila tu sielewi hata ni nini waliamua tu.
Okay.
Yeah.
Video yako ya salamu zao inatoka lini?
Video yangu ya salamu zao, panapo majaliwa Ijumaa itakuwa tayari released kwenye mitandao yote na TV zote. Nafikiri kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Millard Ayo TV watu wataiona. Kabla hujaiona sehemu yoyote, nafikiri wataiona kupitia hapa Ijumaa, panapo majaliwa, Ayo TV ya Millard na millardayo.com, utaiona kote.
Ayo TV na millardayo.com. Au sio?
Nafikiri hizi ndio zitakuwa sehemu ambazo exclusive kwa mara ya kwanza kwa siku ya Ijumaa, so stay tuned. Tuombe tu ratiba iende vile ambavyo inatakiwa kuwa.
Okay. Eh bwana, shukrani sana, asante sana kwa time yako kwenye Ayo TV na millardayo.com. Ney wa Mitego.
Haina mbaya, I say peace, one love kwa watu wangu. Still naendelea kuhitaji support yenu. Naomba niongee kitu kimoja ambacho sitaki kusahau. Nimekuwa nominated kwenye tuzo za Kenya Nzumari Award. Najua millardayo.com inafika mbali sana, mbali sana. So watu wangu wa Kenya, endeleeni kuvote kwa ajili yangu. Mziki gani ikawa ni wimbo bora wa Africa Mashariki. Najua mnaupenda. So mi nahitaji Kufanya kujisikia kwamba nilifanya kazi mimi na mwanangu Diamond, tulifanya kitu ambacho Africa Mashariki nzima au dunia nzima, kwa wale ambao kimewafikia watu wamekielewa. So Kenya, Uganda, endeleeni kuvote kwa ajili yangu ili tarehe 23 ya tuzo basi nipate tuzo ya wimbo bora wa Africa Mashariki, pia nipate tuzo na ya pili ya kwamba msanii bora Tanzania. I love you all. Sina la kuongea, say peace. All I need is big support.
Bwana fresh. All right, man.